Leo Agosti 28 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa Kidani Stars tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Uwazi katika ukurasa wa mbele limeandika polisi dhidi ya waliosusa maiti Dar kumekucha, ndugu alitembeza Uwazi maeneo ya tukio, siri mpya za fichuka. Habari ipo katika ukurasa wa 6. Gigy Money alipoliwa, habari inasomeka hiyo pia. Lakini Sister Faye sasa hofia kuporwa benteni wake, habari inasomeka katika gazeti hili la Uwazi. Kesi ya Tido Nondo mambo magumu, habari pia imepewa uzito katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Uwazi. Tugeukie katika ukurasa wa nyuma, gazeti la Uwazi limeandika tumefika pabaya, amchinja mkewe, awalambisha damu wanawe watatu, awalaza watoto na maiti kitandani usiku kucha kisa. Habari inasomeka katika gazeti hili la Uwazi. Msumeno unakata kote kote, Lugola amtia ndani mkuu wa kituo cha polisi. Lakini waziri Mpango awa mbogo makontena Paul Makonda, habari pia inasomeka hiyo. Mawaziri 10 wa Magufuli wa chapakazi waanikwa, habari pia utaisoma katika gazeti hili la Uwazi. Tuliache gazeti la Uwazi tukiingia kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika Dr. Mpango amshukia Makonda kama mwewe, ni baada ya kufanya ziara ya ghafla bandarini Dar kukagua makontena yanatakiwa kupigwa mnada yenye thamani ya shilingi bilioni 1.2. CCM ya mjibu Mahanga ya mtaka akumbuke fadhila. Habari inasomeka katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Mwananchi. TANESCO yaamliwa kuilipa Standard Chartered mabilioni. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Bobi Wine akiwa wakili wake akataliwa kuingia Uganda. Habari katika ukurasa 29 gazeti hili la Mwananchi. Mahakama aeleza jinsi mwanafunzi wa Scholastica alivyouawa na kutupwa mtoni. Habari katika ukurasa wa 12 gazeti hili la Mwananchi. Na mtugeukie kunako Mwananchi michezo limeandika waamuzi janga jipya ligi kuu bara, Kagere kila cross bao Simba. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika waziri amvaa Makonda aagiza kontena zake zipigwe mnada mpaka kieleweke, akosoa maneno ya Mungu kutumika kukwepa kodi. Utaendelea kuisoma katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Nipashe. Mbunge CCM ataka spika amwandalie jeneza. Lugola alivyomsweka ndani mkuu wa kituo. Habari katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Nipashe. Mwalimu atuhumiwa kuua mwanafunzi kwa kipigo. Habari pia inasomeka hiyo katika gazeti hili. Tugeukie kunako Nipashe michezo limeandika draw mabingwa Ulaya, vigogo Real Madrid, Atletico Barca, Man City, Juventus watenganishwa sasa kuamuliwa. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Okwi alia benchi kuipaisha Simba. Habari pia utaisoma. Na mtuliache gazeti la Nipashe, tugeukie kunako gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu katika ukurasa wa mbele limeandika Dr. Mpango sitishwi na Makonda, asema angekuwa na hela angeanunua makontena yake ili apate laana. Habari katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mtanzania. Kangi yamweka ndani ofisa polisi Mtwara. Habari katika ukurasa wa 4. Waliopandisha bei saruji kusakwa kila kona. Habari katika ukurasa wa 4. Bobi Wine akiwa, utaisoma habari hii katika ukurasa wa 19 gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika Kagere hazuiliki, shabiki avuruga tamasha la Jay-Z Beyonce jukwaani. Habari katika ukurasa 21. Yanga kuivaa Rayon Sports bila shishimbi. Habari pia naisoma hiyo katika gazeti hili la Mtanzania michezo. Tugeukie kunako gazeti la Tanzania Daima limeandika Makonda amalizwa, waziri Mpango asema hajali vitisho vyake, mnada makontena upo pale pale. Habari unaisoma katika ukurasa wa 4. Kangi ya msweka Lupango OCS. Habari katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Tanzania Daima. Neki ya bariki Mazingaombwe Korogwe. Habari katika ukurasa wa 5. Abdul Nondo akutwa na kesi ya kujibu. Habari katika ukurasa wa 2. Vigogo KCU wagonga mwamba. Habari katika ukurasa wa 9 gazeti hili la Tanzania Daima. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika zengo la Masoud Djuma noma, uongozi Simba Sports wafunguka waonya. Habari ipo katika ukurasa 23. Kagere anatisha isee, habari pia inasomeka hiyo. Lakini Miss Tanzania kuvalishwa taji la milioni 6, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Yanga yajiapiza Rwanda, habari katika ukurasa 23, utakuwa unaisoma katika gazeti la Tanzania Daima. Na mtugukia kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika kusepa kwa Masoud, kumbe tatizo ni Mbelgiji tu. Kagere anawapa shangwe la kibabe Simba. Noma Yanga yaleta pacha wa makambo. Spurs yamweka Mourinho pa kutokea. Mechi moja tu Katwila maneno kibao. Habari zote hizi utazisoma katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tugeukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika hawafunguki, ukuta mamilioni Liverpool dakika 270 bila kufungwa. Spurs yamweka Mourinho mlango wa kutokea. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Nikutakie asubuhi njema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.